Mimi naitwa Elizabeth Lema, naongea kutoka hapa CORNWELL Tanzania. Na CORNWELL Tanzania, kama ndio mara yako ya kwanza kutusikiliza na kutufuatilia, sisi ni watengenezaji wa dawa asili na virutubisho au food supplement na natural medicine. Na pia tuna kliniki iliyopo Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tunatoa masuala ya ushauri wa afya na jinsi ya kutumia product za Cornwell. Nitazungumzia product za kisukari. Hizi product mbili tayari ziko zimeanza kutumika, natural antibiotic colloidal silver, na hii hapa ni IH-MYOON, kama unaiona, yes, naamini umeiona. Hizi zinatumika sana kwa watu wenye kisukari, lakini pamoja na watu wenye magonjwa kama vile vidonda vya tumbo, magonjwa ya maambukizi. Ziko sokoni na zinatumika sana. Na product hizi zinatakiwa kama unatumia kwa ajili ya kisukari usitumie chini ya siku 30. Chini ya siku 30 utakuwa hujapata matokeo ya kuweza kusema kwamba, japokuwa wengine siku mbili siku tatu anasema najisikia vizuri, sukari haijapanda, nimepima sukari asubuhi iko vizuri, lakini ndugu yangu, ili uweze kuwa na matokeo ambayo sasa tunaweza kusema okay, hii product imekusaidia, naomba utumie siku 30. Kwa hiyo kama tayari wewe unatumia kwa ajili ya kisukari, naomba utumie siku 30. Lakini kwa wale ambao wanafika kliniki huwa wanapata product nyingi tofauti na vile ambavyo ni kununua hizi mbili peke yake. Na unapokuwa umefika hapa, naomba ufuate maelekezo, kwa sababu hata kama umeshajisikia vizuri bado hujapona. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafuata yale maelekezo ya daktari aliyokupa ulipofika kliniki. Na mara nyingi huwa ni vizuri ukarudi zile siku 10 unazopewa kwa mara ya kwanza. Na product za Cornwell ni za asili au ni natural kabisa, hazijaongezwa kemikali yoyote. Na kitu kinapokuwa natural si sawa na kemikali. Kwa hiyo usitreat product za Cornwell kama vile ambavyo unatreat dawa zingine ambazo umekuwa ukipewa. Hivi ni natural, zinadili na msingi au na chanzo cha tatizo. Wako ulikuwa pia umeshaenda mbali sana, kuna vitu ambavyo lazima vitachukua muda kujijenga au kujirudisha kwenye hali yake. Kwa hiyo zingatia sana maelekezo unayopewa. Ni kuhusu chakula. Watu, magonjwa yanatofautiana na ulaji. Kuna mtu mwenye pressure hawezi kula kama mtu mwenye kisukari, hawezi kula kama mtu mwenye ugonjwa wa moyo, hawezi kula kama mtu mwenye matatizo ya mifupa. Kila mmoja ana jinsi yake ya kula chakula. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa na ukafuatilia kujua kwamba natakiwa kula vipi kutokana na tatizo nililonalo. Nikizungumzia kuhusu wenye kisukari ambao ndio wao wananunua dawa madukani, katika maduka madawa. Kama una kisukari, hautakiwi kula chakula cha jioni baada ya saa 1. Hautakiwi kulala tumbo likiwa limeshiba. Kama una kisukari, unatakiwa kula mboga mboga zaidi kuliko wanga. Nikimaanisha wanga ni kama viazi, miogo, ndizi, vyakula vya ngano ambavyo ni chapati, mandazi, mikate, ugali, wali. Hivi vyakula ndio vya wanga, vinatakiwa viwe ni sehemu ndogo sana ya chakula chako. Kitu unachotakiwa kufanya ni kuongeza mboga nyingi au salads, raw vegetable kwenye sahani yako ya chakula. Hiyo itakuwa ni sehemu kubwa sana kusaidia sukari kubalance. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba ulaji wako upunguze vyakula vya wanga. Uachane kabisa na sukari ambayo ni processed au sukari ya viwandani. Hiyo itakusumbua, sukari yako haita balance. Tuni akili yako kwamba sio lazima ule sukari, sio lazima kila kitu unachokula kiwe na ladha tamu. Unaweza ukanywa herbal teas kama vile tangawizi, mchaichai, na unaweza ukaja hapa Cornwell ukapata baadhi ya herbal teas zitakazokusaidia na ukaweza kujua kitu cha kufanya. Ziko chai nyingi sana za kunywa, sio lazima iwe chai ya kuongeza sukari. Lakini pia watu wenye kisukari tunashauri, huo ni ushauri wetu kutokana na sisi wenyewe tunavyofanya kazi, usitumie maziwa. In dairy product in any form, hebu isubirishe kwanza mpaka sukari itakavyo balance. Hiyo ni wakati unatumia hizi product za Cornwell. Wakati unatumia hizi product mbili ambazo najua tayari zimeshafahamika, usitumie maziwa. Hii itakusaidia kupata recovery ya haraka, itakusaidia kukaa vizuri mapema. Na kitu kingine, mazoezi. Usikae masaa mengi chini, fanya mazoezi. Jitahidi kuwa na activities. Kama wewe ni mtu unakaa ofisini, hakikisha ya kwamba una muda wa dakika at least 30 za kutumia mwili wako, kutembea, kufanya mazoezi ya aina yoyote. Kitu cha mwisho ambacho kwa leo nitapenda kukizungumzia, Hakikisha unalala mapema. Jamani, usichelewe kulala. Mwili una formula maalum ya kuondoa sumu. Kwa hiyo kulala mapema ni muhimu sana. By saa 3 ukiwa umeshalala sio vibaya. Kwa hiyo mpaka saa 6 utakuwa umelala usingizi mzito. Formula ya kuondoa toxin inafanyika kuanzia saa 6 mpaka saa 8, na hiyo ni lazima uwe umelala kwenye usingizi mzito. Ukilala vizuri, hata akili yako itafanya kazi, mwili utajiumba upya, rejuvenation itafanyika. Kwa hiyo hakikisha unalala mapema. Asante sana kwa kunifuatilia, asante sana kwa kusubscribe, asante sana kwa kufuatilia masuala ya afya ya Cornwell Tanzania. Kumbuka kwamba chaneli hii ni kwa ajili ya Cornwell kukuelimisha wewe masuala ya products za Cornwell, masuala ya afya ambayo yatakusaidia, ambayo yatakufanya uishi ukiwa vizuri. Hakuna kitu kizuri na hakuna utajiri mkubwa kama kuwa na afya njema. Kinga ni bora kuliko tiba. Kama bado hujaumwa, hebu tufuatilie, ujifunze, Unaweza ukatufuata pia hapa ofisini ujifunze jinsi ya kuishi uweze kuepukana na magonjwa mbalimbali ya mfumo wa maisha na magonjwa ambayo unaweza kuyachelewesha. Unajua kuna yale magonjwa ya umri ambayo utafika umri fulani utayapata, lakini unaweza ukayachelewesha yasije mapema. Karibu Cornwell Tanzania. Kwa mawasiliano unaweza kutupata kwa namba za simu 0713 30 62 63 na 0626 888 111 na 0629 989898. Unaweza ukatembelea website yetu Cornwell Tanzania au ukaangalia kwenye hapo chini nitakuwa nimeandika website yetu, unaweza ukafuatilia na social media zetu Cornwell Tanzania, ukaendelea kufuatilia na kujifunza mambo mbalimbali ambayo tunafanya. Karibu sana na.